Kwa hiyo hapo Kiswahili ingesema nami nikienda, soma sasa.
Basi mimi nikienda mahali kuandalia mahali, nitakuja tena niwakaribishe kwangu, ili nilipo mimi nanyi muwepo.
Na nyinyi muwepo.
Bado inaleta maana ile ile ukisema niwakaribishe kwangu.
Sawa.
Unatakiwa useme kwamba nitakuja tena niwachukue ndani yangu,
Wachukue Ili nilipo mimi
ili nilipo ninyi
Na nyinyi
nanyi muwepo.
na ninyi muwepo.
muwepo.
Sasa kanisa limesubiri sana na litaendelea kusubiri sana na haitatokea. Naomba, I'm sorry, na I'm giving you this news kwamba haitatokea ukisubiri, kwa sababu haitakuja. Yesu huyu anaposema anaenda alafu atarudi atukaribishe kwake, ukisubiri haitatokea. Kwa nini? Kwa sababu hakumaanisha kwamba atakuja siku fulani miaka 2000 sijui na ngapi mbele. Alimaanisha kitu kingine. Anaposema nitakuja niwakaribishe kwangu, Kiswahili, Kiingereza anasema I will come and receive you into myself. Maana yake anazungumzia kwamba na mimi nikienda, nikisha kwenda nikarudi, nitakuja niwachukue ninyi mkae ndani yangu, ili popote mimi nitakapokuwepo na ninyi muwepo.
Nanyi muwepo.
Tunajua Yesu ameketi mbinguni. Tunajua. Leo hakuna hata mmoja anaweza kunipinga. Sio yoyote. Nikisema Yesu ameketi mbinguni, mkono wa kuume wa Baba, everybody say yes sir.
Yes.
Sawa? So Yesu is there. Lakini sisi we are here. Sawa? Sasa position yetu sisi iko wapi? Waefeso wanaposema kwamba na sisi nao tumeketishwa pale juu. How? Nani alichukua kaenda kutuketisha pale?
Kristo.
Kristo ndo anatuchukua kwenda kutuketisha pale kwa kutupokea, kutuingiza ndani yake. Akitureceive ndani yake, Baba akimchukua akimketisha pale juu, automatically sisi tumeketishwa pale juu.
Alipo Kristo na sisi tu.
Na sisi tupo.
Nimeongea sana. Alipo Kristo, ili
Na sisi.
Na sisi tupo.
popote nilipo nani muwepo.
Ndio.
Kristo kama yuko mbinguni, tuko mbinguni.
Ndio formula.
Kristo kama cheo chake ni Kristo, na sisi cheo chetu ni Kristo. Ndio maana anasema ili kufikia cheo cha utimilifu wa Kristo.
Wa Kristo.
That means it's a position. Ni siti mbinguni.
Sawa.
Sio siku moja itatokea, haitatokea siku moja. It happened 2000 years ago. Miaka 2000 iliyopita it happened. Kwamba alienda. Alikuwa anasema anaenda wapi? Lini alisema anaenda? Alisema when he was going to the cross. Anakwenda. Kabla hajaenda msalabani, anasema naenda kuandalia, naenda kuandalia mahala. Nikishaenda kule, nikishamaliza invite kule mahala mimi kwa Baba. Jamaa Mungu pale mbele ukisoma hiyo story anasema, sasa wewe unasemaje habari hiyo si hatujui unapoenda? Anasema jamani, wewe unaijua njia tunapokwenda. Mimi ndimi njia, kweli na uzima na vitu kama hivyo. Anaongea vitu kama hivyo. Baadaye Yesu anakuja anasulubiwa msalabani. Baada ya kusulubiwa msalabani anafufuka. Anapofufuka Maria Magdalena anakuja pale, anamtafuta. Anamuona Yesu, anamwambia, akadhani kwamba ni mtunza bustani. Sema, Bwana, kama umemchukua huyu, niambie mimi nitafanya mpango tu. Hata labda inawezekana hata akamwambia hata chambi chambi nitakuachia.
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 Huwezi jua bwana, mambo yote hayajaandikwa.
Muhimu. Sio yote yameandikwa.
Sasa
Miundombinu.
Miundombinu nakuachia, naachia.
Unaniachaje?
Sasa Yesu anamuita jina lake yule mama anasema, Rabbi, yani mwalimu, kwamba amemuona sasa. Ni wewe. Sasa anataka amkimbilie. Utaenda kusoma muda haututoshi. Anataka amkimbilie aende amkumbatie mwalimu kwa sababu amemuona.
Ndio.
Yesu anakataa. Mwambia don't touch me. Usiniguse. Kwa nini usiniguse? Kwa sababu sijafika kwa Baba. Kufanya nini? Kuandaa mahala. Nimewaambia naenda kuandalia mahali. Na nyumbani huko ninapoenda kuandaa ni kwa Baba. Na lazima niende nikiwa msafi, nikiwa na damu ya kwangu mimi mwenyewe ya kwenda kuikabidhisha kwa Baba. Ukinigusa tu utaninajisi kwa sababu wewe ni mdhambi. Kwa hiyo usiniguse, don't touch me. Why? Because I've not yet been to the Father. Kwa sababu gani? Kwa sababu sijafika bado kwa Baba. Ukinigusa utanajisi hii sadaka yote iliyofanyika. Yesu anaondoka anaenda kwa Baba. Na anamwambia yule mama, anamwambia nenda kwa ndugu zangu kawaambie mimi nakwenda kwa Baba yangu ambaye ni baba yenu, nakwenda kwa Mungu wangu ambaye ni Mungu wenu.
Nitarudi kwanza. Ndio. Ndio.
Mwambie muda si muda nitakuja huko, wanisubiri tu. Akapotea akaenda zake.